Mafuriko yamesababisha maelfu ya watu kuondoka nyumbani mwao nchini Somalia. Zaidi ya watu 23,000 wameachwa bila makao katika muda wa wiki moja tu iliyopita. Kulingana na shirika la kuwahudumia wakimbizi UNHCR, zaidi ya watu nusu milioni wameachwa bila makao kote Somalia kutokana na mafuriko katika mwaka huu. Watu hao wanakabiliwa na ukosefu wa chakula pamoja na hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Wananchi wa Mauritius wameitisha msaada wa haraka kukabiliana na uharibifu wa mazingira na kiuchumi kutokana na kuvuja kwa mafuta kutoka kwa meli iliyokwama katika bahari ya kisiwa hicho. Zaidi ya tani 1,000 za mafuta zimevuja kutoka kwa meli ya MV Wakashio na kuingia baharini kusini mashariki mwa Mauritius na kuathiri fukwe za bahari zinazovutia watalii nchini humo. Wataalamu wanasema kwamba meli hiyo ambayo bado ina tani 2500 za mafuta inaendelea kupasuka na kutishia mazingira na mapato ya kiuchumi katika sehemu hiyo. Waziri Mkuu wa Mauritius Pravind Jugnauth amesema kwamba wataalamu wamefanikiwa kuzuia mafuta kuvuja kutoka kwa meli hiyo, lakini wanajitayarisha kwa hali mbaya zaidi inayoweza kutokea. Mpinzani mkuu katika uchaguzi wa urais wa Belarus ametorokea Lithuania baada ya kutokea makabiliano makubwa kati ya wafuasi wa upinzani na maafisa wa polisi kwa siku ya pili mfululizo. Mtu mmoja amefariki. Svetlana Tikhanovskaya ambaye alikataa kukubali kushindwa na Rais Alexander Lukashenko katika uchaguzi wa Jumapili amewasili Lithuania na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo amesema kwamba yupo salama. Maandamano yalitokea Belarus baada ya Rais Lukashenko kutangazwa mshindi kwa asilimia 80 ya kura, huku Tikhanovskaya akimaliza wa pili kwa asilimia 10. Polisi wametumia risasi za mpira na gesi ya kutoa machozi kukabiliana na waandamanaji waliowapiga kwa mawe, kurusha fataki na kuziba barabara. Mlima wa volkeno wa Sinabung nchini Indonesia umelipuka kwa mara ya pili katika muda wa siku tatu na kusukuma kiwango kikubwa sana cha jivu kilomita 5 angani, ukitoa kelele kama za ngurumo za radi na kusababisha giza sehemu hiyo. Video zilizorekodiwa na walioshuhudia zinaonyesha jivu kubwa likitoka kwenye mlima huo wenye urefu wa mita 2460 katika eneo la Karo kaskazini mwa Sumatra kabla ya anga kugeuka na kuwa giza saa za asubuhi. Wakazi wa sehemu hiyo na watalii wametakiwa kuondoka na kukaa umbali wa kilomita 3 mraba. Maafisa hawajaripoti kifo wala majeruhi. Na makundi ya kutetea haki za kiraia na wawakilishi wa waandishi wa habari wameungana nchini Taiwan kukemea uvamizi wa maafisa wa Hong Kong dhidi ya gazeti la Apple Daily pamoja na kumkamata mwanzilishi wa kituo hicho Jimmy Lai. Polisi wa Hong Kong walimkamata Lai akiwa nyumbani kwake. Karibu watu 200 wamekusanyika katika makao makuu ya kampuni ya Next Digital inayochapisha gazeti la Apple Daily wakilaani tukio hilo la polisi. Maafisa wa Hong Kong wanadai kwamba Lai anashirikiana na maafisa wa nchi za kigeni kuvuruga Hong Kong. Lai alikutana na makamu wa rais wa Marekani Mike Pence pamoja na waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo Julai mwaka 2019. Hatua ya kukamatwa kwa Lai pamoja na mwanaharakati wa demokrasia Agnes Chow Jumatatu wiki hii imesababisha wasiwasi kwamba maafisa wa Hong Kong wanatumia sheria mpya ya usalama kukandamiza uhuru wa kujieleza na wapinzani.